Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Bishop Dickson Kaganga. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la ZICC, Zanzibar International Christian Center, kanisa la Sons of God lililoko Zanzibar. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unafuatilia vipindi vyetu, hususan kipindi hiki cha Dawati la Uongozi. Ninaamini kabisa ya kwamba umekuwa ukibarikiwa na masomo haya. Naomba tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunapokwenda kujifunza, Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa, tusaidie kuamini, lakini zaidi sana tusaidie tukayatendee kazi yale yote uliyotufundisha, ili Mungu yakalete mabadiliko yanayokusudiwa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Sasa katika kipindi hiki cha Dawati la Uongozi, sasa hivi tunaendelea na mfululizo wa somo la kuandaa na kuwasilisha jumbe. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, iwe ni mchungaji, uwe ni kuhani, uwe ni nabii, madhali tu una watu pale mbele yako unawachunga au unawaongoza, basi kazi kubwa nadhani ni kulisha. Na tunalishaje neno? Tunalisha neno kwa kupeleka mahubiri yale ambayo Mungu ametupa tuyahubiri. Sasa Mungu anaweza akakupa ujumbe, lakini jukumu la kujiandaa na kutengeneza namna bora ya kuwasilisha huu ujumbe, hilo jukumu unalo. Roho Mtakatifu atakusaidia kuthibitisha hilo neno kwa ishara na miujiza, lakini katika kuandaa na kuwasilisha, hilo jukumu unalo wewe pia. Sasa juma lililopita, kwa wale ambao tulikuwa pamoja, mnafahamu tulizungumza tukasema mchungaji ana majukumu mengi na majukumu hayo yamegawanyika katika maeneo mawili. Kuna majukumu ya kiutawala yanayohusu uongozi, unabidi usimamie vikao, unabidi ufanye maamuzi na kadhalika na kadhalika, mambo yanayohusu utawala na uongozi. Lakini kwa upande mwingine ni majukumu yale sasa ya kichungaji. Unaona, unapokwenda kutembelea wagonjwa, unapofanya majukumu ya kichungaji. Unapohubiri au kufundisha neno la Mungu, hayo ni majukumu ya kichungaji. Unaona? Sasa pamoja na majukumu hayo yako mengine mengi, tukasema ya kwamba kufungisha sijui ndoa, kufanya counseling, ushauri, kutembelea wagonjwa kama nilivyosema awali, maziko. Unaona? Kwa hiyo mchungaji ana majukumu mengi sana. Na tukasema hivi, kuna baadhi ya majukumu unaweza ukakasimu. Yaani unaweza ukawaachia watu wengine. Sio lazima wewe au sio lazima mimi nifanye kila kitu kanisani. Mungu ametupa neema ya rasilimali watu, na hao watu wana karama, wana vipaji, wana maarifa. Unaona, tunaweza kabisa tukatumia vipaji vyao, maarifa yao na elimu walionayo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa mfano, sioni kama ni sawa mchungaji kuhangaika juu ya shule ya Jumapili kama mnayo Sunday school au discipleship classes, shule ya wanafunzi, yale madarasa yale, wakati ambapo kuna walimu hapo wa sekondari, kuna walimu wa shule ya msingi hapo. Hawa wamesoma principles of teaching, wamejifunza kanuni ya kufundisha. Wakiwa wameokoka, wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, watafaa sana katika kufundisha hayo madarasa badala ya kufanya wewe kila jambo. Kwa hiyo tujifunze pia kutumia rasilimali watu. Lakini licha ya kutiana moyo kutumia hizo rasilimali watu, tukasema hivi, una majukumu mawili ya msingi ambayo hupaswi kukasimu, yani hupaswi kuwaachia watu. Majukumu hayo tulisema ni neno na maombi. Na tukaangalia mgogoro wa kwanza kwenye Matendo ya wa kanisa la mitume, kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 6. Mgogoro ule ulikuwa ni kwa ajili ya mgao wa chakula. Wajane wa Kiyunani walikuwa wanalalamika wanabaguliwa na wajane wa Kiyahudi. Kwa hiyo mitume walikaa kikao, na sikiliza maamuzi, tunarudia tena haya mambo tena na tena ili yaweze kukaa katika fahamu zetu. Sikiliza maamuzi walioyafanya, Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3 na 4. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Mitume hawakusema chagueni tu. Au hawakusema Chagueni tu madhari wamesoma. Issue sio tu kusoma. Issue sio tu kuwa na elimu au kuwa na fedha, sio qualification, sio sifa za kuwa kiongozi wa kiroho. Ziko sifa za msingi, unaona? Kwa hiyo anasema watu gani? Chagueni miongoni mwenu watu saba wa namna gani? Kwanza walioshuhudiwa kuwa ni wema, sio watu wanaolalamika, lakini wenye kujawa Roho, na tatu na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi, mstari wa 4, tutadumu, hatutaacha, tutatoa muda wetu wote katika nini? Katika kuomba na kulihudumia neno. Kwa hiyo unaona mitume ni kama wanasema sisi tunakasimu hili jukumu la kuhudumu mezani. Tunakasimu hili jukumu. Tumegundua ni kwamba tunajaribu kufanya kila kitu na matokeo yake kuna vitu vingine vinatupita. Kwa hiyo madhali wapo watu ambao wanashuhudiwa kuwa ni wema, wamejawa Roho na wana hekima, basi hawa wasimamie hayo mambo mengine. Sisi tudumu, yani hatuwezi kuacha mambo mawili, maombi na neno. Na angalia kwenye hii sehemu ya neno, tulisema wanatumia neno kulihudumia neno, ikiwa ina maana ujumbe huwa haupelekwi tu, unaandaliwa, unatayarishwa, kuna kuwa na mchakato. Ni kama vile tulisema baba unarudi nyumbani na mchele, unarudi na vitunguu, unarudi na mbatata, unarudi na iliki, unarudi na mdalasini. Unaona, kwa wajuzi mapishi wanajua chakula gani hicho chapikwa. Unaona ni chakula cha namna gani. Unaona, unarudi na mafuta, uzile. Unaona? Sasa ukipeleka jikoni baadaye pale kwenye dining table, kwenye meza ya chakula, huwezi kukuta mama amekutengea mchele, vitunguu labda amevikatakata tu, amekutengea mbatata kwa maana ya vile viazi Ulaya mwaita, unaona vile viungo na kibakuli cha mafuta. No, vinaingia vitu, lakini kikitoka kinatoka chakula kimeandaliwa, kina ladha nzuri, kina muonekano mzuri. Ndio maana tukasema kuhubiri kuna mambo matatu makubwa kuhubiri. Kuhubiri kwanza tukasema ni sayansi. Tunaposema sayansi ni kwamba ni kitu ambacho kina principles, kina kanuni ambazo ukijifunza hizo kanuni, unaona, zinakusaidia kuwasilisha ujumbe kwa njia bora yenye kupokeleka na yenye kuaminika na yenye kueleweka. Unaona? Lakini mbili, tukasema kuhubiri ni sanaa. Preaching is an art. Unaona? Kwa nini sanaa? Kuna watu tulisema ukishasikia neno sanaa au msanii basi tunakuwa na picha mbaya ya kwamba hawa ni waigizaji, ni watu ambao hawafanyi vitu halisi. Lakini tunapozungumzia art hapa tunasema ya kwamba hii ni kitu ambacho unapowasilisha kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, kwa sababu pale ni kwenye stage, you are performing kabisa. Unaona, sisi ile tunaita madhabahu, lakini kwenye ulimwengu wa sanaa ile ni stage. Unaona? Na kwenye sanaa kuna kuwaga na watu audience wanakusikiliza what you are doing, pamoja na mambo mengine yote una perform. Unaona hata mikono yangu inajaribu kusisitiza hilo ninaloliongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutajifunza huko mbele matumizi ya lugha, matumizi ya mikono, tutajifunza mavazi. You see, kama ningekuwa niko hapa, hata kama niko kwenye TV ninahubiri, lakini nimekuja hapa kifua wazi au nimevaa singlet, wewe ungenielewaje? Unaona? Alafu ningesema usiniangalie mimi, sikiliza nayo yasema. No, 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 hiyo singlet uliovaa, hilo tumbo wazi lilokuja nalo tayari lina kufanya ujumbe wako usipokelewe. Kwa hiyo mjumbe ni muhimu sana. Tutaona huko mbele hata kabla ya ujumbe. Ndio maana tunasema ya kwamba hii ni sanaa, ni art. Lakini jambo la tatu tukasema kuhubiri ni karama. Tunaposema kuhubiri ni karama, tuna maana kwamba kwa sehemu kubwa ili mahubiri yetu yalete matokeo ya kiroho yanayokusudiwa, ni lazima mtu awe na ujuzi na nguvu za kiroho. Ni karama kwa sababu ni lazima mtu awe na ujuzi wa kiroho, lakini Na pia na nguvu za kiroho, mamlaka ya kiroho. Unaona? Paulo anasemaje kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5? Neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo unaona kuhubiri ni karama, na kwa sababu ni karama moja, sio kila mtu anaweza kuwa nayo. Unakumbuka katika Bible study tulipojifunza juu ya karama za Roho na tunda la Roho, tulisema hivi, tunda ni tabia ambazo zote mtu anapaswa kuwa nazo, linatakiwa liwe kamili. Unaona, huwezi kusema mimi sijajaliwa kuwa na upendo, mimi bwana sijajaliwa kusamehe. Yaani hapo utakuwa una maana kusema mimi sio Mkristo, kwa sababu tunda linamuelezea Mkristo. Unaona? Lakini karama inawezekana ukawa na moja mbili na zile usiwe nazo. Unaona? Mimi sina karama zote. Unaona? Kuna karama nyingine nazo, lakini nyingine sina. Zile ambazo sina, kuna ndugu yangu anazo, zinanihudumia, kwa sababu lengo la karama ni kuhudumiana, ni kuhudumu katika mwili wa Kristo, kuhudumiana. Kwa hiyo si kila mtu anaweza kuwa mchungaji. Ni kweli wote tumeitwa kumtumikia Mungu, lakini kila mmoja ameitwa kwenye eneo fulani, lakini sio wote ni wachungaji, sio wote ni wahubiri. Unaona? Lakini mbili, hatufundishwaji kuwa wahubiri. Mimi sikufundishi wewe kuwa mhubiri, ninakufundisha kuhubiri. Unaona? Hatufundishwaji kuwa wachungaji. Tunaitaga tu vile vyuo vya Biblia, chuo cha wachungaji. Ni kana kama kameenda kusomea uchungaji. Hakunaga mtu anasomeaga uchungaji. Yaani mtu akitoka hana wito, akaenda chuoni, atatoka hana wito. Serious. Na hao ndio wanaokuja kusumbua baadaye. Kwa sababu alienda akasomea uchungaji lakini sio mchungaji. Alienda akasomea kuwa mhubiri lakini sio mhubiri. Kwa sababu kuhubiri, uchungaji ni wito kwanza wa Mungu. Unaona? Ndio maana tukasisitiza sana ya kwamba jambo la msingi la kwanza ni wito. Mimi sikufundishi wewe kuwa mhubiri. Sikufundishi wewe kuwa mchungaji. Hakuna alinifundisha mimi kuwa mhubiri. Hakuna alinifundisha ukitaka kuwa mhubiri fanya 1 2 3. Ukitaka kuwa mchungaji fanya 1 2 3. Ni wito, ni karama ya Mungu. Lakini nikishaitwa nikiwa na uhakika Mungu ameniita kuhubiri, ni jukumu langu sasa kujifunza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jukumu langu kujifunza kuwa mchungaji mwenye ufanisi, kujua hata maadili ya kichungaji. Sitasahau siku moja nilienda kwenye hoteli moja hapa Zanzibar, hizi hoteli kubwa. Mama alikuwa hayupo, amesafiri, kwa hiyo nikaenda mahali ili nipate chakula. Sasa nilipofika pale, yule aliyenipokea pale ni binti, ni mshirika wetu wa kanisani. Ndio alinipokea pale, akaniweka mahali nikala na nini. Nilipotaka kulipa nikaambiwa hapana, umeshalipiwa. Nikasema nani amenilipia? Unaona? Baadaye akaja, kumbe chef wa hiyo hoteli ni mshirika wangu. Unaona? Sisi ambao kwa neema Bwana washirika wengine kidogo, kuna watu unaweza hata wajui hapo kanisani. Unaona? Kwa hiyo akaja akaniambia, mchungaji, mimi ninaabudu kanisani kwako. Nilikuwa jikoni lakini nikakuona. Unaona? Nikawa na mtani, nikaona ndio maana nikaona hata zile portions za chakula zilikuwa zimeongezwa ongezwa kidogo. Unaona? Kwa sababu ni mshirika. Hiyo ndio neema pia ya utumishi. Lakini nikamwambia sasa, akasema kwa hiyo usilipe kwa sababu mimi niko hapa. Nikamwambia hivi, no. Ninalipa. Mimi leo nimekuja mwenyewe. Nina pesa kwa ajili ya kulipa. Unaona? Kama unataka siku moja nije hapa kula kwa ofa yako, basi utanikaribisha siku nyingine. Yule ndugu akaelewa, nikamlipa. Tulipotoka, yule binti ambaye nilikuwa namfahamu ni mshirika hapo, baadaye tumekutana naye kanisani, akasema mchungaji, kama kuna siku umenibariki ni siku ulipokuja hotelini kwetu. Nikamwambia kwa namna gani? Anasema yani yule jamaa alikuwa anaabudu kanisa fulani, yule chef akahama hilo kanisa kwa sababu mchungaji alikuwa anakuja yeye na familia yake, unaona, wanakuja pale wanakula, kisa mshirika wao ni chef. Kwa hiyo bila kuelewa kwamba yeye naye yule chef, yani mpishi mkuu wa hiyo hoteli, ameajiriwa tu, hoteli sio yake, ana kiwango cha kutoa compliment na ana siku hawezi kukupa wewe compliment Kila siku unaenda unakula mchungaji, kisa kuna mshirika wako. Yani wewe umeitwa kuwa mchungaji, lakini hujasoma maadili ya kichungaji. Come on guys, Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo mimi sikufundishi. Unajua yule mshirika sasa, mchungaji amenibariki sana. Nini kilinisaidia? Maadili. Nimejifunza maadili ya kichungaji. Ya kwamba mshirika wako akiwa na biashara mahali fulani, usifanyike kuwa hasara. Yaani usifanyike mpaka akikuona anatamani kukimbia, anasema huyo baba huyo anakuja, anakwenda sokoni, anakuta washirika, anabeba vitunguu, anabeba nini, mbarikiwe. Come on, acha hiyo bana, acha hiyo. Unaona? Au unakuta mshirika amevaa saa nzuri, and then unaanza kusema hii saa itakiwa avae mchungaji. Hayo si maadili. Hiyo tunaita ni unaomba kwa nguvu. Unaona, unataka kumuingizia hukumu akupe kitu chake. Acheni watu wamiliki vitu vyao. Mungu akisema nao, akiguswa akupe hiyo saa, jina la Bwana libarikiwe. Tuna stori nyingi za wachungaji kuchukua magari ya washirika na kwenda kuyagonga. Yaani mtu anatoka huko mkoani anakuja Dar es Salaam, unaona kuna mshirika wake, by the way alikuwaga mshirika wake. Kwa sababu kwanza hakunaga dhana hiyo. Mimi kuna mtu mmoja alinipigia simu juzi, anaambia mchungaji, unajua mshirika wangu yuko kwako. Nikamuuliza tu kwa utani, mshirika wako wewe anafanya nini kwangu? Nilikuwa najaribu kumwambia hivi, mshirika hatuna washirika si mali yetu. Wakati ule ambaye yuko kanisani kwangu ninao wajibu wa kumchunga. Akihama natakiwa kumwachia huyo mchungaji ambaye sasa. Kwa hiyo kuna watu wametoka mikoani, washirika wao wamehamia Dar es Salaam. Unaona? Sasa unakuja Dar es Salaam unaanza kumsumbua huyo mshirika, nipe gari yako nizunguke nayo. Please mwachie gari yake. Na wengine magari hayo ni ya ofisi. Unaona? Kwa hiyo usipojua hayo maadili utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati fulani nikapokea washirika walikuwa ni wafanyakazi wa UN. Walikuwa wanaabudu kanisa fulani mahali fulani. Wakakimbia. Baada ya kujuana nao, mmoja akawa ananipa story kwa nini walitoka huko. Kwa sababu mchungaji alikuwa anakwenda kuwatembelea bila appointment. Unaona? Na wakati mwingine alikuwa anawatembelea kazini kwa mshirika bila appointment. Na huyu mtu anafanya kazi UN, unamtembelea ofisini kwake bila miadi. Halafu unafika pale bosi wake naye amekuja. Unaona, huyu bosi wake wa kimwili yupo na wewe ni bosi wake wa kiroho upo. Halafu huyu mshirika anakuwa confused ya kwamba sasa nimhudumie nani, nimsikilize, nimwattend nani? Baba yangu wa kiroho yuko hapa, lakini bosi wangu wa UNICEF yuko hapa. Unaona? Kwa hiyo kama umeitwa lakini hujasoma, wanaita pastoral ethics, maadili ya kichungaji. Ninyi sikizeni wachungaji vijana, mimi nazungumza na ninyi. Mungu akikuita, kama una nafasi nenda chuoni my friend. Mimi kumenisaidia sana. Ningeingia tu hivi, ndio hizi tunaitaga ajali za kiutumishi. Mtu anakosea bila kujua. Yeye anafikiri anachunga, nina care, ninawatembelea kweli washirika bwana. Mimi naendaga mpaka kazini kwao, hawa wasomi hawa wanataka watembelee kwa miadi my friend. Unaona? Hata nyumbani kwao watu wengine wanataka watembelee kwa miadi. Unaona? Huwezi kuchomoka tu, kumbe hapo kuna mshirika wangu. Unafika pale unamkuta mtu siku na yeye amealika watu wake wana party yao. Unaona hawakukuhesabu na wewe umetokezea baba mchungaji. Unaona, kwa hiyo hatujifunzi kuwa wachungaji, hatujifunzi kuwa wahubiri, ila tunajifunza namna ya kuhubiri kwa kuwa tumeitwa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Kwa hiyo kuna umuhimu sana kujua ya kuwa licha ya kuhubiri kuwa ni karama, lakini pia ni sayansi na sanaa. Kwa hiyo inabidi tujifunze some principles, baadhi ya kanuni. Kwa mfano, ni vizuri kujua aina za mahubiri, kwa sababu usipojua hizo aina utakuta utashindwa yani unakuta yani unao ujumbe lakini huelewi uandae nini. Yani mama ana mchele jikoni, ana vitunguu, ana nini, haelewi kwamba apike pilau au wali wa maji au wali wa nazi. Unaona nini kitatokea hapo? Yani ni confusion. Anataka kujikuta kuna nazi wakati mmoja ametia na mafuta, at the same time amechanganya tomato kwenye wali. Kinachotoka hapo sasa ni kitu cha ajabu sana. Lakini ukijua kwamba nataka kupika nini, Bwana Yesu, yani maana hata vifaa utakavyoandaa vinaoana na kile unachotaka kukipika. Kwa hiyo kuna aina tatu za jumbe, ziko nyingi, lakini mimi nataka nizungumze katika masomo ya aina tatu, na leo tutazungumza moja tu.
Moja tu, na pengine tutaendelea wiki ijayo. Aina ya kwanza ya ujumbe ambayo nataka nizungumze nayo inaitwa ujumbe wa somo. Kwa Kiingereza ni topical sermon. Ujumbe huu ni ujumbe ambao haujengwi kwa andiko moja au passage sura moja ya andiko. Ni ujumbe ambao ni mtu analenga kufundisha somo, unakuja na theme, kiini, somo. Kwa mfano utakatifu. Unaona utakatifu. Sasa ujumbe huu wa aina hii wa somo walimu wengi wa kanuni za kuhubiri wanasema, wanatoa mfano au wanafananisha na ng'ombe ambaye amekata kamba na anakula kila mahali. Anaweza kala pale, yuko free, anakwenda anakula pale, anakwenda anakula pale mpaka ashibe. Unaona? Ni ujumbe ambao haumfungi mtu kuhubiri kutoka kwenye andiko moja au kwenye sura moja. Anaweza akachukua andiko moja kwenye Agano la Kale, lingine akachukua kwenye Agano Jipya, unaona, lingine akachukua pale. Sasa ndio ili kukidhi zile points zake za hilo somo analotaka kulifundisha. Sasa hebu nijaribu tu kutoa mfano kwa haraka. Mfano mimi nataka kufundisha utakatifu. Unaona, utakatifu ni somo pana. Kwa hiyo ni lazima nimuombe Roho Mtakatifu na niweze kutafakari na kufikiri kwamba katika utakatifu nataka nizungumze nini hasa. Kwa sababu huwezi kuja tu kaanza kupiga kelele, kuweni watakatifu, kuweni watakatifu, haleluya, kuweni watakatifu. Halafu at the end of the day unawaambia watu nimefundisha utakatifu. Unaona, umewasisitiza watu kuwa watakatifu, lakini hujafundisha utakatifu. Unaona? Kwa hiyo ingelikuwa kama nachukua hili somo ndio mimi nalifundisha, of course ningekuwa na utangulizi ambao tutazungumza siku nyingine. Utangulizi ni nini, unatakiwa uweje. Kwa hiyo ningekuwa na utangulizi. Ningetaka watu wajue leo tunataka tujifunze nini. Leo tutajifunza juu ya utakatifu. Na ningetaka watu wajue katika utakatifu tutajifunza nini, kwa sababu utakatifu ni somo pana. Watu wanaweza kaandika kitabu kwenye utakatifu, my friend. Kwa hiyo nini hasa ninataka leo tujifunze katika hizi dakika chache pengine ambazo kanisani kwako labda unahubiri kwa dakika 40 au lisali moja. Mimi pengine ningesema nataka tujifunze mambo matatu. Jambo la kwanza, nataka tujifunze madai ya Mungu kuhusu utakatifu. Jambo la pili, maana ya utakatifu. Na jambo la tatu, twawezaje kuwa watakatifu? Unaona, twawezaje kuwa watakatifu? Kwa hiyo unaona katika ujumbe huu mimi sikuanza na andiko. Nimekuja tu na utangulizi, nimekuja na kichwa, na theme, tunataka tujifunze utakatifu. Huko mbele tutajifunza umuhimu sasa wa kuandaa kichwa. Kwa sababu hiyo utakatifu ni dhima, lakini sio heading. Kichwa kinatakiwa kiwe cha kuvutia, kichwa kinatakiwa kimwandae mtu awe na hamu ya kwamba ngoja nikae vizuri nijifunze. Unaona? Kwa mfano labda natoa tu mfano, labda ningesema wito wa utakatifu, au ningesema tumeitwa kuwa watakatifu, tumeitiwa utakatifu. Unaona? Huwezi tu kusema leo kichwa cha somo ni utakatifu. Yani ni sawa, lakini unaona ni dhima kubwa na ambayo haiwaleti watu mahali fulani. Lakini unaona hii tumeitiwa kuwa watakatifu, wito wetu ni utakatifu. Unaona mifano ya vichwa. Na mara nyingi tutaona huko mbele watu waliobobea katika kuandaa jumbe na kuwasilisha kichwa huwa wanaandika mwisho. Hata mimi heading huwa naandika mwisho. Kwa nini ninaandika mwisho? Kwa sababu heading ina kazi hizo mbili. Jambo la kwanza, inatakiwa ibebe ujumbe wote. Kwa hiyo ukishaandaa unaona uzito wa ujumbe, and then unaona unapata heading ambayo inabeba ujumbe wako wote. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema, kinapaswa kumshawishi mtu kusikiliza, kimhuku mtu, kimkamate mtu. Ndio maana wengine huandika mwisho kwa sababu hiyo. Ukishamaliza kuandika ni rahisi sana kutafuta kichwa. Lakini ukianza na kichwa, wakati fulani unashangaa ile mtiririko wa somo lako hauoani na nini. Ushawahi kuona watu wametaja kichwa cha somo kingine, lakini anachohubiri ni nini kingine? Na wengine wanaweza kaanza na utakatifu akaishia na ndoa.
Unaona? Kwa hiyo unaona amechanganya dhima mbili tatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo mimi ningezungumzia utakatifu, kichwa ningeita wito wa utakatifu, au ningesema tumeitwa kuwa watakatifu. Pointi zangu zingelikuwa tatu. Pointi ya kwanza, unaona, ni madai ya Mungu kuhusu utakatifu. Pengine A, ningeangalia Agano la Kale. Ukisoma Mambo ya Lawi 20:26 inasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Unaona, Mungu anawadai Waisraeli wawe watakatifu. Lakini kwenye Agano Jipya ningesoma pengine Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Inasema hivi, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Unaona, Mungu anasema iweni watakatifu. Huu ni wito wa Mungu. Yaani ni demand, ni takwa la Mungu kwamba tuwe watakatifu. Unaona? Tena sio kama Musa au kama Paulo au kama Daudi, anasema tu iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo, kama Mungu yeye mwenyewe alivyo mtakatifu. Unaona? Kwenye Agano Jipya. Sasa hiyo nimesoma Agano Jipya. Unaona? Kwenye Agano la Kale tumeangalia mambo ya Walawi. Kwenye Agano Jipya kuna maandiko mengi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:3 inasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo unaona point yangu ya kwanza ina A na B, ina sub point. Point namba 1 ina point ndogo mbili. Point A nimeangalia wito madai ya Mungu ya utakatifu kwenye Agano la Kale. Point B nimeangalia madai ya Mungu ya utakatifu kwenye Agano Jipya. Unaona point namba 1, maandiko manne. Moja kutoka kwenye Agano la Kale, matatu kutoka kwenye vitabu vitatu tofauti. Huyu ni ng'ombe amekata kamba, anakula pale, anakula pale, anakula pale. Unaona? Na maandiko haya yote umeona yanatetea hoja. Sijaleta andiko la ndoa na harusi hapa na uchumba. Kwa sababu kuna watu wengine wanaanzaga somo moja, baadaye analeta la pili, analeta la tatu. Mwalimu wangu, profesa wangu wa kuandaa ujumbe ananiambia, don't ever preach two sermons in one sermon. Usihubiri ujumbe mbili tatu kwenye ujumbe mmoja. Stick to the... Huwezi kuwabadilisha watu kwa siku moja. Unajua sisi wahubiri tunachanganyikiwaga. Ukishaona watu wamekaa mbele yako, unatamani wabadilishe siku moja. Alafu tunavutwaga na zile kelele, watu wakisema haleluya haleluya, unajikuta kwamba ghafla mhubiri ametoka kwenye somo lake, ameingia kwenye mipasho. Don't do that. Nazungumza na wachungaji vijana. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, unaona maana ya utakatifu. Inabidi sasa utafakari. Unajua kuna watu wanaona utakatifu ni kitu kigumu kwa sababu ya tafsiri isiyo sahihi. Tunafikiri utakatifu ni kujikana, ni kujitahidi, au pengine utakatifu ni kuwa mkamilifu 100%. Unaona? Maandiko yanasemaje kuhusu utakatifu? Utakatifu ni neno takatifu, utakatifu au kitu kitakatifu. Maana yake ni kitu kilichotengwa kwa kusudi la Mungu. It is something or somebody. Yaani ni kitu au watu. Kwenye Agano la Kale hata vitu vilitengwa. Hatuna muda wa mimi natoa mfano tu wa namna ya kuandaa. Ningekuwa nahubiri pengine mimi ningeenda kwenye Agano la Kale nikaonyesha vitu vilivyokuwa vimetengwa, watu waliokuwa wametengwa. Unaona? Na kwa kuwa Mungu anatutenga kwa kusudi lake sasa, unaona, anatutaka kwa msaada wake, unaona, tujitenge na uovu. Tumetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu anakutenga kwa ajili ya kusudi lake. Unaweza ukawa umetengwa kwa kusudi la Mungu alafu ukashangaa unaendelea kujichafua. Unaona? Unaendelea kujichafua na baadaye watu wanashangaa, sasa huyu mtu ni mtu gani? Unaona? Kwa hiyo ukishatengwa kwa kusudi la Mungu, jukumu langu na mimi sasa ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu ni kujitenga na uovu. Ni kujua mimi ni nani. Mimi ni mtu nimetengwa kwa ajili ya shauri la Bwana. Hata sasa Mungu analiita kanisa kwa kusudi lake. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 na 21 anasema hivi: basi katika nyumba ya kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kazi, kwa kila kazi iliyo njema. Unaona Paulo mstari wa 20 anasema, anatoa mfano kwenye nyumba kuna vyombo vingi sana, masufuria, mabakuli, masahani na nini. Bahati mbaya sana kwenye hivi vyombo vya kwenye nyumba, bakuli itabakia bakuli maisha yake yote, sufuria itabakia sufuria maisha yake yote. Sufuria haitakuwa sahani, sahani haitakuwa sufuria. Kwa hiyo unaona ni mfano anaochukulia. Vipo vyombo vina heshima na vingine vina heshima. Lakini sikiza mstari wa 21. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Maana yake ni nini? Ninalo jukumu la kujitenga na kujitakasa. Kwa hiyo ninaweza kutoka huko jikoni kuwa sufuria, nikawa chombo kizuri cha dhahabu. Praise Jesus. Hallelujah. Unaona? Nikawa chombo cha heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Ushakutana na watu, yani unakuta Mungu, sijui niseme nini. Yani wakihubiri unasikia raha, wakifundisha unasikia raha, akiimba unabarikiwa, akiongea unabarikiwa, akikutembelea unaona upole na unyenyekevu unabarikiwa. Hata ameinuliwa kiasi gani huoni kiburi, huoni majivuno. Yani ndio hiyo inasema hii ni chombo cha heshima ambacho kimesafishwa, kimetengwa kwa kusudi la Mungu kwa kila kazi iliyo njema. Unaona hii pointi imechukua andiko moja. Pointi ya tatu tumesema katika somo letu la utakatifu, na kukupa mfano wa ujumbe wa somo, topical message. Topic yetu leo ni utakatifu. Twawezaje kuwa watakatifu? Mungu hajatuita tuwe watakatifu kisha akatuacha bila msaada. Hapana. Unaona? Kuna vitu vitatu, na hii sasa ni sub point kwenye point yangu namba 3. Jambo la kwanza, damu ya Yesu inatusafisha. Ukisoma Waebrania 13:11, 12 inasema, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Paulo ambaye naamini ameandika kitabu cha Waebrania, unaona analeta picha ya Agano la Kale, jinsi ambavyo kondoo wale walichinjwa na damu yao ikawasaidia wanaoabudu ili kutakaswa kwa hiyo wale makosa waliofanya. Miili yao ilikwenda ikatupwa nje na Yesu alisulubiwa nje, unaona, ili damu yake iweze kutusafisha. Na hiyo damu, ukisoma maandiko mengine, hatuna muda, kwa hiyo unapoandaa wewe sasa unatakiwa uwe na maandiko ya kutosha, lakini sio lazima uchukue maandiko yote yanayozungumza, kwa sababu vinginevyo utafundisha mpaka asubuhi. Chukua yale ambayo yanalenga, yanajenga ujumbe wako. Unaona, utakuja kugundua damu ya Yesu Kristo inaendelea kututakasa hata leo, in continuous. Haisemi damu ya Yesu ilitutakasa, inasema yatutakasa. Yaani ni perfect continuous tense, ni jambo linaloendelea hata sasa, damu ya Yesu inatutakasa. Unaona? Lakini mbili, wakala wa utakatifu pia ni Roho Mtakatifu. Kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari 13 inasemaje? Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho, katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Kwa hiyo unaona, twawezaje kuwa watakatifu? Tunayo damu ya Yesu inatutakasa. Endelea kuwa na ushirika na Yesu Kristo. Unaona, tunawezaje kuwa watakatifu? Roho Mtakatifu yupo, ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye anatutakasa. Unaona, pale tunapoamini nini? Ile kweli. Ndio maana unaona jambo la tatu, neno la Mungu. Unaona, Yesu anasemaje kwenye Yohana 15:3? Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mmetakaswa kwa sababu ya lile neno. Neno unajua linatutenga, linatufanya tuwe watofauti na watu wengine. Unaona? Kwa hiyo unaona huu sasa ni mfano wa ujumbe wa somo, topical sermon. Huyu ni ng'ombe amekata kamba, Anakula pale, anakula pale, anakula pale. Unaona tumechukua maandiko. Hatukuanza na andiko moja, tumeanza na theme, kiini. Tumeanza na somo, tukalitafutia kichwa cha somo, wito wa utakatifu. Unaona? Halafu tukatafuta pointi, sub pointi, madai ya Mungu kuhusu utakatifu, maana ya utakatifu, twawezaje kuwa watakatifu. Unaona? And then huko ndani tukajaza maandiko. Sasa mimi nimekupa tu mfano, umeona hiyo ni aina mojawapo ya ujumbe topical. Nimesema hivi, mimi sikufundishi kuwa mhubiri. Ninakufundisha namna ya kuhubiri. Wito ni wako. Mimi ninalo jukumu la kukuandaa, na hilo nao Mungu amenipa, ili uweze kuwa mhubiri ambaye unahubiri mahubiri ambayo yaani ni mpishi, unajua unapika nini. Hivi kweli wewe unaonaje? Umeletewa chakula hapa kimechanganywa magimbi humo humo, mchele humo humo, miogo humo humo, unaona, tomato zimejazwa vitunguu humo humo, mbatata, vitunguu nini. Alafu unauliza hiki chakula gani? Unasema hiki chakula kuleni bana. My friend, neno la Mungu ni neno la Mungu, lakini kuna namna ambayo ukiliwasilisha. Kwa hiyo unaona mtu anatoka anakuwa ameelewa, aha, kumbe Mungu ametutaka tuwe watakatifu. Unaona? Na nini maana ya utakatifu? Anaelewa kumbe ni kutengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, na kwa sababu tumetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, na sisi napaswa tujitenge kwa uovu. Unaona? Lakini sasa kama shauku ninayo tayari ya kuwa mtakatifu, ni nini kitanisaidia kuwa mtakatifu? Unaona? Damu ya Yesu Kristo. Kama hujaokoka, mpokee Yesu. Kama umeokoka, endelea kutembea na Yesu Kristo, kwa sababu hiyo damu itaendelea kukusafisha. Unaona? Lakini unaona neno amini, Roho Mtakatifu. Hakikisha umejazwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni nafsi. Endelea kushirikiana naye pale ambapo unaona umeshindwa, muombe yeye, mwambie yeye. Lakini neno, hakikisha unasoma neno la Mungu na kulitii, kwa sababu ukilisoma tu usipolitii halileti mabadiliko yoyote. Ni lazima ulisome, ulielewe na ulitii, uliamini na ulitii. Naomba nirudie, ni lazima ulisome au usikie au ulisikilize mtu akilihubiri, and then uelewe na kisha uamini na kisha utendee kazi. Kama utatendea kazi kwenye kitu ambacho hujakielewa, unaona, kwanza utatendeaje kazi kwenye kitu ambacho hujaelewa? Unaona, mhubiri kama vile amehubiri anasema imepaswa kumlingana Mungu, na hajafafanua maana ya kulingana, na wewe hujui nini maana ya kulingana. Kama Yabes alivyomlingana Mungu, na nyinyi mumlingane Mungu, mumlingane Mungu, halafu utakwenda kulingana maana, kwa sababu hujui maana ya kulingana, utakwenda kumlingana Mungu. Tutakuwa tu ni washabiki wa, hey, amen, hallelujah, hey, hubiri, hey. And then unaulizwa nini maana ya kulingana, hujui, na hutaenda kulingana. No. Kwa hiyo unaona, huu ni mfano tu mdogo. Sasa kama ningelikuwa na outline, unaiona hiyo outline nimekuletea hapo. Unaona? Kwa sababu unapoandika ujumbe kwenda kuhubiri, ukiandika haya yote unayoyasema litakuwa ni notebook hivi. Ndio maana mimi Jumatatu nikimaliza kuhubiri, ameni, Jumapili nikimaliza kuhubiri kanisani, Jumatatu ninapumzika, Jumanne ninaanza kuandaa ujumbe. Ninaurudia tena Jumatano, ninaurudia Alhamisi, ninaurudia Ijumaa, ninaurudia, unakuwa part. Hili somo unaloona nimeliandaa. Kwa hiyo unaona ninaweza nikafumba macho hivi na nikakupa zile point kwa sababu ziko ndani yangu. You see? Nimeziandaa, halafu nikazipitia, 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 zikawa ndani yangu. Kwa hiyo unaona sasa outline ambayo unaenda nayo ni hii. Wewe mwenyewe unaweza ukajaza ukaongezea. Unaona pale kuna wito wa utakatifu au tumeitwa kwa watakatifu heading. Unatakiwa uwe na heading moja. Mimi nimekupa tu mfano. Na hii sio lazima uwe na hii. Unaona? Unaweza ukawa na ya kwako. Usipokuwa bila utakatifu umekwisha. Unaona? Kwa hiyo hata point unaweza ukaongezea. Kwa nini tuwe watakatifu? Unafikiri kwa andiko linasema pasipo utakatifu hamwezi kumuona Mungu. Unaona? Mimi nimekupa tu mfano. Unaweza ukawa na point 4, zisiwe nyingi, 7, 8, 9, 10. Unaona? Mimi nimekupa tu mfano. Lakini zinaweza zikawa 4, zinaweza zikawa 5. Hiyo moja hapo kwa mfano, kwa nini tuwe watakatifu? Kwa sababu bila utakatifu hatuwezi kumuona Mungu. Na liko andiko linasema hivi. Unaona? Tafuteni kuwa na bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hamwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo unaona tunahitaji utakatifu ili tumuone Mungu, na bila utakatifu hatuwezi kumuona Mungu.
Mungu akubariki sana. Ni unaona sasa hapa mwisho kutakuwa na hitimisho na utangulizi, wewe mwenyewe utajua utawekaje utangulizi, lakini hizo points ziko hapo na mwisho kutakuwa na hitimisho. Mtu wa Mungu, mimi sikufundishi kuwa mchungaji. Mungu hajaniita kuwafundisha watu kuwa wachungaji. Hakuna anayeweza kumfundisha mtu kuwa mchungaji. Hakuna chuo kitakufundisha kuwa mchungaji. Hakuna chuo kitakufundisha kuwa mhubiri. Lakini ukiitwa kuwa mhubiri, tunalo jukumu la kukufundisha kanuni bora za kuhubiri. Usisahau kuhubiri ni nini? Tukasema ni sayansi, ni sanaa na ni karama. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Nanyenyekea chini ya mkono wako wakati huu Bwana, tunapoyatafakari maneno yako, tunaomba Mungu yakatufae katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu akubariki sana, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vya Joy Gospel TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Na Mungu akikugusa, support kwa sadaka ya upendo ili Joy Gospel TV iendelee kuwa hewani. Otherwise, Mungu akubariki sana, injili iendelee.